Naam, mtazamaji wangu wa Sultan Rabbit Kenya, karibu katika makala mengine ya Bonga na Sultan. Haya ni makala ambayo yamekuwa yakitamba sana hapa nchini mwetu Kenya, na leo hii niko hapa na mavijana wawili, ukiona kando yangu, tunataka tubonge nao. They are going through some issues. Ningependa tu ukuwe na mimi mwanzo hadi tamati, ukaweze kujua ni kipi ambacho wameweza kukipitia au ni kipi ambacho kimeweza kufanyikia vijana hawa. Tukianza tu labda wakituambia majina yao, wakijitambulisha, watuambie kwa jina tukisonga. Labda utuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Chira, Boniface Chira.
Okay, anatuambia anaitwa Chira.
Makumondi.
Naam, sasa niko hapa na Marco Mondi na Boniface Chira. As obvious, katika show yetu hatunanga mambo mengi, it's just tunapiga tu story but we get to learn things hapa na pale. So issue ambayo imefanya nikaita hao mavijana hapa, kuna kitu ambayo imekuwa ikiendelea katika hapa most recently, or it is something that is still going on about, let me use the word kugongewa. Najua wengi mmesikia hii neno au labda imekuhapenia. Ni story ambayo whereby unapata mjamaa, you invest in someone but you are not the one who get the fruits of your investment. So nikianza tu hapa na mabrother zangu, maybe watu explainia ndo me I will tell you more about it. Labda tu mmoja wenu atuambie kugongewa ni nini.
Kugongewa na sio mayai. Okay, ukigongewa, most common case ni kwa wenye wana date. Unapata wewe uko na mpoa wako, kumbe mpoa wako pia ako na mpoa wake mwingine. Sasa kugongewa like kama wewe unagongewa like unasaidiwa kuvuna mazao yako. I hope mnaelewa hapo, mnaelewa, si lazima niendelee sana.
Okay. Msee hapo kuna venye ametry kutuambia akasema unapasuliwa or I don't know what, na si mayai, si mlango or whatever. Msee, wewe unaelewa aje na hii story na kugongewa?
Kugongewa kitu mi naelewa ni eti ni constant. Alafu kugongewa ni eti it looks somehow painful. Sijai experience but it looks somehow painful to some people.
So mtazamaji, venye mmeweza kusikia kutoka kwa hao wenzangu hapa au kwa hawa to my guests, kugongewa simply it means cheating. Mtu anakudanganya, anakudanganya, anakupenda, but kumbe in real sense the guy is not on your side, anapenda mwingine.
Penda mwingine.
So ningependa tu kuuliza hii experience, kuna mmoja wenu maybe ame experience ama pia ni story just umesikia tu story? Wewe ume experience ama?
Mara mingi sana. Unajaza gesi, kuna mwenye anakuja kukulia juu ya gesi ulijaza, kuna pengine ulilipa rent, kuna mwenye anakuja kulala kwa rent yenye ulilipa, ama umemlisha tu vizuri, umemlisha tu vizuri, ama umemvisha katoto kana glow. Alafu kuna mwenye sasa anakuja bwana kujiangalia bwana, kwani yeye ndio kioo ya huyu jamaa bwana, hadi unashangaa rada.
Wah, msee venye anaongea it a bit painful, like ako na experience of which anaenda kutuambia what really happened. Msee, wewe umepitia ama not yet?
Mi not yet. Ni tu nilisikia. Unaweza dhani ni umegongewa kumbe umeishi kugongeana. Hii inaweza kuwa hata ni ulikuwa unagongeana, sio uligongewa msee.
So jamaa hata kama haja experience kugongewa ni constant, bado tu hata hii experience mbele. Hiyo ndio issue, ni constant. Hakuna kuiavoid, ni constant, right? Yeah.
So unajua like according to yeye anasema yeye ni ule wa kugongea wengine, but so wewe umesema umegongewa, so it is a good it's
Sisema mi ni wa kugongeana. Nimesema sijagongewa. Na sitaki mtu anigongee tafadhali.
So you are defending while protecting, or I don't know what are you doing that. Okay.
Oh my. We, hey.
So let's start by huyu mwenye hajagongewa, let's give him some time I learn from the experience. Msee, tuambie ilikuwaje hadi ukajipata like umegongewa. Ile maybe isha happen mara kadhaa, but we want that ile yenye ilikuwa so ilikuwa heartbreak sana. You invested in somebody but things didn't make it. Vitu zilifail mbaya sana.
Msee nakuambia kuna huyu msupa. Hadi kila mtu anajua Makomondi na ule bwana hawa watu bwana wanapendana bwana. Yani ni ile kitu kila mtu anajua hadi yani ukitembea huwezi katia mpoa mwingine.
Like mtu anasema, sasa we hivi umenikujia, umekuja kunikatia, mpoa wako umemwachia nani na tuwamjua. Msee nakwambia, hiyo ilikuwa experience ingine. Lakini pia on the other hand
Like unasema ulikuwa free na this person, ulikuwa unapita na yeye everywhere, like mnajulikana you are two or you are a couple or mna date, ilikuwa inajulikana.
inajulikana tuna date Makumondi na huyu, bana watu
Usimtaje jina for protection.
huyu bana, watu bana, hao watu ni wale ile inaitwa mapenzi ya dhati. Sasa like mi nilikuwa heads eye nikiwa na yeye, like ilikuwa tu ni raha. But sasa advantage ilikuwa moja, huwezi katia mpoa mwingine kwa sababu kila mtu amejua wewe uko na huyu. Sasa wewe ukijaribu kukatia mwingine, unaambiwa, unaulizwa, rada, kwani umeachana na ule? Sasa hadi hapo sasa unajua kujidefend sasa itakuwa ngumu kwa sababu wewe pia unajua unampenda mpoa wako. Alafu sasa inakujia hii situation bana, unapata nini, serikali imebadilika, unashindwa, kwani uchaguzi ulifanywa na si kuwa, mbona sikuona hata ballot nini? Unashindwa rada.
So like bro, tunataka tuambie ulidiscover aje umegongewa, like ulimpata na msee ama like ulipata messages or unajua usiseme tu usimblame pia, maybe tu ni wewe uliona like what made you to see that hapa nimeshagongewa na nachezwa hapa.
Okay, after tuseme after some time, unajua marafiki pia kuna times wanakuanga like wanakuanga busy na wewe sana, eh? Wanakuanga busy. Unaulizwa, jamaa, usikii umegongewa. Ukijaribu kuuliza, izia, izia, acha hiyo story die tu hivyo. Huyo ni msee mmoja. Tena ukitembea tembea unasikia, jamaa, kwani rada, serikali imebadilika ama vipi? Bana hapo ilibidi sasa nianze kufanya mautafiti zangu kwa sababu hii kitu bana inakuwa common na ninaisikia kwa watu tofauti. Ai rada, nikaitana tu mkutano, tukaitana mkutano sisi wawili. Tunajiuliza, rada kwani vipi? Huko nje siwezi tembea kwa amani siku hizi. Like vile nilikuwa natembea kitambo. Kitambo watu walikuwa wananisifu, watu wanasema, we na nani bwana mnaendana. Alafu hii siku, kwani rada, mbona saa hii bana nikitembea tu naulizwa, we usikii umegongewa ama usikii serikali imebadilika ama rada. Sasa nikiuliza nilipomuuliza hivyo, kunijibu nikaa mtu anaenda hapa bado anazunguka huko ndio anarudi. Kwani rada, unajua mtu ukimuuliza swali anaanza ku round round, kubeat around the bushes, hadi unashindwa. Hapo tu itabidi tu umejijazia, unasema hii kitu kumbe ni ukweli. So hivyo tu kitu tu cha kuona mtu ako na akili hafai kuambiwa fanya hivi ama nini, ndio utakuwa umerealize nini issue.
Wanasema kwa Kiswahili wanasema akufukuzaye hakuambii toka. You just see the actions. So
Alafu unajijazia.
like bro, after kugongewa, vitu gani unaweza regret or ni kitu gani uliona like uliinvest kwa dem hadi una feel like you ama una regret kwa, first of all una regret hapo.
Bana lazima uregret bana. Ukikumbuka tu my investments jo, ai, hadi ma plans mulishaipanga. Useme bana, usikii saa hii kuna kabiashara tulikuwa tumepanga pamoja ilikuwa inaendeleanga. Alafu sasa hiyo biashara bana ilikuwa imeshika. Saa hii bana inaanguka. Like saa hii ni kaa tu imebaki kwa mkono yake, but pia anaikula. Unajua ile kitu ya kukula kama si yako. Like hakuna cha una expect kwa hiyo unaikula kumaliza ile.
So like but sorry bro. So wacha turudi kwa huyu mwenzetu mwenye alisema yako fresh and clean, yani msee hajai gongewa. Bro, unaona kuna siku moja utaigongewa ama unajua we ni ule msee wezi.
Hapo kwa kugongewa mi nilisikia ni constant, so siwezi jiproudisha eti siwezi gongewa.
Uko ready ikihappen?
Sahii kulingana vile watu wanagongewa na wanagongeana, hata ikihappen tu ni normal. It's normal, it has been normalized.
So in case ikihappen for you utaichukulia aje? Like for instance tuseme upatane tu na uwapate red handed hivi, kuna action utatake kama just hata kama utawapita tu hivyo?
Hapo ni kuwapita tu unawasalimia tu unawaacha. Hakuna otherwise, kugongewa ni constant. Na nilisikia unagongewa si mlango si na unakuniwa na si nazi. Yeah.
Unajua Ukipata umegongewa, lakini yani usicatch like wewe nawe kiwewe usicatch like ukiwakuta we act too normal, we act too like hakuna chenye iliwahi happen kati yenu, mkuwe tu normal, eh? Mkuwe tu normal. But chenye tunafaa kujua, dunia inakuanga round, eh? What goes around comes around, that's it.
Hapa nashuku sijui, I don't know if the world that we are living today is it the same that mababu zetu waliishi ama juu vitu zimechange, syllabus inaenda mbio zaidi. Na nilisikia juzi eti unasikia backshot but sio kamera. So like vitu
Syllabus imepanda ndege bro, syllabus imepanda ndege, ile kuenda inaenda ma kilometers per hour ndio unaona miles.
Like everything imekuwa CBC, like syllabus ni CBC, kila kitu inaenda mbio sana, especially I don't know kama kutakuwa na any relationship yenye itakuwa serious this coming years, in fact even from now sijui, but let's hope that vitu zitakuwa poa.
Gen Z
So hiyo ndo
Hebu mimi sidhani watoto wetu wataioa. Kulingana vile sisi wenyewe tunapitia hizi ma problems, watoto wetu sijui itakuwa aje kwao. Pole kwao.
Unasema itakuwa noma sana.
watakuwa wameogopa ma heartbreaks bana, heartbreak ni uchungu guy. But bana, we usikii bwana, ukisikia tu tuseme uko na mpoa wako bwana unampenda, alafu ukifikiria tu hiyo kuachwa bro, bwana watakuwa wameogopa heartbreak. Sasa hata kuoa hiyo nayo itakuanga tu ni kazi ingine, kuvunja chuma hiyo kwa mkono.
And bro, do you think hadi before tumalizie nikipata tu niwaulize, mbona mnaona like ama do what opinion yenu ni gani ama kitu gani yenye inafanya things vitu zimebadilika ghafla hivi, like things are not moving the same way we expect, like now hadi story na yani vitu ziko free, like we are in a, especially upande wa relationship, what kitu gani mnaona ina affect ama imefanya the state is like vitu ziko venye ziko?
Hii issue ya kujiona mimi kwanza mi naweza ishi kivyangu. Like kila mtu kwa hii generation yetu, kila mtu amesoma. Like most people wako na jobs. Sasa wanaona hata hakuna haja, eh? After all naweza jisaidia mi mwenyewe, nikitaka chenye nataka, pesa itafanya zote. Tuseme hata kama unataka mwenye ana, tuseme mwenye una brag tu na yeye around, unaweza hata kamlipa useme huyu ndio mtu wangu siku hizi tunaendana na yeye, alafu behind the scene mambo ni tofauti.
Wallahi that's true. Na labda wewe msee unaona ni nini inafanya vitu ziko venye ziko?
Kitu naona ndo inafanya hivi ni media influence. Media ina influence vitu mingi sana. Kwanza hizo ma movies, TikTok, Instagram, what we see there is what we want to practice. Then saa inatuharibikia tu hivyo.
Let's just hope that Maulana atatuona au atajibu dua zetu, things vitu zienda at least. I don't like the way they are going, but sasa sina option, zinaenda venye zinaenda, but let me hope that things will be better or vitu zitakuwa poa. And that marks the end of our show today. Labda tu wageni wangu waweze kusema jina tukimalizia show yetu. Utukumbushe tu jina ulisema unaitwa.
Mi naitwa Chia na mnifollow hapo TikTok, Instagram naitwa Wanka254 ama Washira6435. Yeah, that's me.
Makomondi, you can follow me everywhere at Otieno Eric Makomondi.
Kama kawaida, I have been your host Sultan Rabbit Kenya. Siku zote nakwambia ni follow pale kwenye mtandao wa YouTube tukaweze kusukuma hii channel tukasonge. I'm bringing vitu zinakuja more and more. And pia usisahau kucomment pale chini so that I can see, so that naweza jua ni what ama naweza, you can recommend what you wish us tukuletee ama ni kitu gani unataka to improve about. Thank you, let's meet the other time. Hiyo imekuwa Bonga na Sultan.